Niseme hasa Watanzania wengi ni wajasiriamali, wafanyabiashara, wanatoa bidhaa hapa na hasa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ndio vitu vingi vinaingia kupitia bandari. Watafaidika Watanzania na majirani wa nchi zetu, nchi jirani. Watakuwa wanachukua mizigo na watakuwa wanaipeleka kwa wakati na biashara itakuwa. Nishukuru sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia, kwa sababu matarajio ya wengi yalikuwa kwamba uongozi wa wanawake kwamba vile hauwezi kufanya kitu, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuonyesha kwamba wanawake tunaweza. Yaani tena tunaweza sio kwa kidogo, tunaweza sana, kwamba hata sekta zingine zikipewa uongozi, yani wakitaka kuwaweka wanawake kwenye sekta yote ya uongozi, wawaweke tu, wasiwe na shaka, kwa sababu mama amefanya makubwa akisaidiana na viongozi wenzake kama waziri mkuu, makamu wa rais. Kwa kweli namshukuru sana kwa hatua aliyoifikia. Watu wengi walijua kwamba hivi vitu vitalala, kwamba marehemu ameondoka, mama akishaingia madarakani, wanawake hawawezi. Lakini mama ameonyesha kwamba wanawake wanaweza, miradi inaendelea, tena inaendelea kwa kasi ya ajabu.
MamaYukoKazini.